Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba ni muda umepita kwa kipindi kirefu kidogo, tumeona NJ ni kwamba aliweza kupelekwa kule Ulaya na aliweza kupelekwa na mama yake Tanashadonna Oketch kule Ubelgiji, na tunajua kabisa asili ya Tanasha ni Ubelgiji pamoja na Kenya, ambapo mama yake ni Mkenya lakini baba yake ni mzungu akitokea nchi ya Belgium. Sasa ni kwamba mtoto huyo tayari asharejea nyumbani kwa Tanasha na furaha inaendelea kama kawaida. Mimi kitu ambacho kilinifanya mpaka niweze kuamini kwamba amerudi ni baada ya video ya leo ambapo tumeweza kuona Tanashadonna Oketch akicheza na mwanae huku wakizungumza, akimwambia smile, fanye hiki na fanye kile, na pia mtoto amekuwa hakimjibu. Na kwa kipindi kirefu sasa, unajua kitu ambacho kilimfanya Tanasha kumpeleka mtoto huyo kule Ulaya ni kwamba kuna tatizo ambalo liweza kutokea, yani kuna mgogoro ambao uliweza kutokea, lakini pia yeye pamoja na Diamond wana jukumu la kumtunza mtoto huyu. Lakini sasa kwa bahati mbaya tukaona kwamba Tanasha akaamua sasa kwamba aweze kumpeleka mtoto huyu Ulaya, na pia baada ya hapo ili aweze kuendelea kufanya vitu vingine. Kwa mfano tunaona aliweza kuelekea kule Nigeria kwa ajili ya kufanya mambo yake kimuziki. Tunaona aliweza kwenda kushoot ni movie aina ya symphony, lakini baada ya hapo kuna project nyingi sana ambazo zilikuwa zinatokea hapo katikati. Kwa mfano kuna video ambazo alikuwa anatakiwa zishuti, na pia ni kwamba tunaona Diamondplatnumz ni kama alikuwa hana time kabisa, yani hayuko hana time kabisa na Tanashadonna Oketch. Kitu hiki kinaona kabisa kwamba kinaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch alishindwa kuvumilia. Kwa hiyo akaona basi bora aweze kumpeleka mtoto wake huyo Ulaya ili kuweza kuangalia kama maisha yanaweza kwenda poa. Lakini kwa sasa hivi ameonekana kurudi na maisha yanaendelea kama kawaida, kwa sababu aliwahi kutuambia kwamba Belgium see you soon, kwamba Ubelgiji nitawaona siku za hivi karibuni. Hii ikiashiria kabisa kwamba aliweza kumpeleka kule mtoto na baada ya hapo akaweza kurejea Kenya kwa ajili ya kufanya project zake nyingine. Lakini pia kuna project nyingine ambayo tunaona aliweza kuifanya kule Zanzibar, ambako kuna video alienda kushuti. Alienda kushuti Zanzibar, na unajua kabisa kwamba Zanzibar ni moja ya miji ambayo ni mizuri sana ya kitalii, lakini pia wasanii wengi sana waga wanaenda kushuti Zanzibar huku wakikwepa zile costi za kuelekea kule bondeni, nazungumzia South Africa, kwa sababu Zanzibar nako pia kuna sehemu nzuri ya kushuti video za muziki na zikatoka chicha kabisa, na kutokana na mandhari na lakini pia hali ya hewa ya pale Zanzibar iko poa. Sasa Tanasha ameonekana kumrudisha mtoto huyo kwa sababu ameona kwa baada tu ya birthday akaona isiwe kesi, aweze kumrudisha ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Na nilikuwa nafuatilia vizuri the birthday, na pia kumbe tayari kwa sharudi, kwa nikaona hapana, naweza kuletea hapa update. Lakini uzuri ni kwamba Tanasha ameonyesha msimamo mkubwa sana kwa mtoto wake na kutuonyesha udhaifu kwamba labda ameshindwa kumlea mtoto wake, labda kuweza kumtegemea sana Simba, labda pengine hana pesa au hana hivi, kwa sababu mambo ni mengi sana ukiangalia, hategemei mkono wote wa Simba. Tunaona wakati alivyovujisha siri kwamba yeye ndiye aliyemkatalia Diamond kutofanya ile video, tukaona Diamond sasa akaanza kumnyoosha, ni kama alikuwa analipiza kisasi tu kwa Tanasha kwamba nimenunua saa ya milioni 69 huko nchini Marekani. Yani ameweza kutoa dola takribani 30,000, dola 30,000 kwa ajili ya saa tu, kitu ambacho kinaonekana ni anasa kubwa sana kwa sababu mambo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo yeye Tanashadonna Oketch ni kwamba ameonekana basi kuwa ni strong woman, na pia kuhakikisha kwamba anamraise NJ katika misingi iliyo bomba. Tunaona hata timu yake, timu Tanasha, inaonekana kumposti mtoto huyu na pia ikiweza kuonyesha upendo.
Onyesha upendo wa dhati kwa mtoto huyo na kuashiria kabisa kwamba hakuna kinachoharibika. Sasa Tanasha alimposti mtoto huyu katika upande wa Insta story na wakiwa wanapiga story za hapa na pale, lakini pia kingine ni kwamba tunaona Tanasha kwa muda mrefu watu wanasema kwamba tunahitaji picha mpya, tunahitaji picha mpya, lakini yeye ameonyesha kabisa kwamba picha mpya za mtoto hazipo, na tunaona waliweza kumposti wakamposti wakamtagi pale Naseeb na kumwekea makopa, na tunaona comment pale imesema "NJ you made my day, so cute, NJ aka Kaka Tom Kaka Lil Simba." Kwa hiyo wengi wameonyesha kabisa upendo wa dhati kwa mtoto huyu. Lakini pia ikuishia hapo ni kwamba Tanasha ana timu nyingi ambapo tunaona kabisa kwamba wanamsupport katika kazi zake za hapa na pale. Kwa hiyo tunaona pia mafanikio ya Tanasha kwa mwaka huu ni mazuri sana. Tumeona ameweza kuingia katika kategori ya Afrima pale East Africa, best female East Africa, ambako tunaona female ambako tumeona wameingia Wakenya watatu ambao ni Nadia Mukami, Nikita Kering pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo tunaona wanapambana sambamba na Zuchu, Nandy kutokea pale Tanzania. Lakini pia kuna Vinka kutokea Uganda, lakini pia Norris Butera. Hawa huyu anatokea Rwanda. Kwa hiyo tunaona pia mafanikio ni makubwa sana kuingia katika kategori tu ya Afrima. Hii inaashiria kabisa kwamba kwa nyimbo moja, yani kwa nyimbo moja tu ameweza kuingia katika kategori za Afrima. Sasa ni kwamba lengo la kumpeleka NJ Ulaya ni kuhakikisha kabisa kwamba anaenda katika mazingira mazuri na pia kutopata shida yoyote au tabu yoyote, labda pengine kukosa labda matunzo hapa na pale, na pia ikaonekana kabisa kwamba Diamondplatnumz ni kama alikuwa anaona kama ni shida sana, anaona ni shida sana labda kumtunza, basi akaona awapelekee wazazi wake kwa ajili ya kuweza kumtunza na pia kuweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, pengine mambo ya shule na mambo mengine, kwa sababu tunajua pia nako kule kuna familia yake nyingine ambako ipo kule Ubelgiji. Kwa hiyo tunaona kipindi hiki ameona kumrudisha tu na kuweza kupambana naye kwa sababu mambo bado sio mazuri. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana mambo ni mazuri, kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Tanasha anaweza kumtunza NJ pasipo kutegemea pesa kutoka kwa Simba Diamondplatnumz ambaye tunaona kila siku akiwa na spendi pesa nyingi sana kwa ajili ya kununua cheni za almasi ambazo zinagharimu dola nyingi sana. Mwanzoni hakutuwekea bei, lakini sasa hivi ameamua kutuwekea bei. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba Diamond hawajibiki kama baba, na kitu kama hicho kinamfanya Tanasha azidi kuchange kila siku, lakini pia inaweza inampa nguvu, na pia inampa nguvu kwa ajili ya kuweza kupambana zaidi na kujua kabisa kwamba hapa mambo sio mazuri, kwa inabidi apambane kwa ajili ya kuweza kukomboa familia yake, kwa sababu tunaona ambaye anatakiwa kuwajibika ambaye ni Diamond, tunaona ameonekana kutojali. Kwanza sasa hivi yuko kule nchini Marekani ananunua saa za hela nyingi, lakini anasahau nyumbani. Tunakumbuka hata timu Zari nao pia walishia kumsema Diamond na wanaonekana kabisa kwamba kutofurahishwa na kitendo cha Simba, kutomjali Tanasha. Wakasema I hope unanunua makorokoro, pengine umeshapeleka matumizi. Kwa hiyo NJ asharudi, kwa pengine kuna mazungumzo ya hapa na pale, we never know kitu ambacho kimeweza kutokea, lakini inaonekana kabisa kwamba familia yake inaonekana labda kukaa chini na kuweza kuzungumza na Tanasha Donna Oketch. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.